Kwa wale ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali, hasa changamoto ya upungufu wa nguvu za kiume, udhaifu wa nguvu za kiume, kuzalisha manii kwa uchache, lakini pia kama una changamoto ya kumwezesha mwanamke kubeba ujauzito, lakini pia una changamoto ya kupata hisia katika tendo la ndoa, lakini pia kama una changamoto ya angiri aina zote, lakini wale wanaume ambao hawana uwezo wa kurudia tendo la ndoa zaidi ya mara moja, basi tumekubaliana kwamba Dr. Nasoro ndiye mtu bingwa pekee ambaye anaweza akatusaidia kwa changamoto hii, ambapo anapatikana jijini Dar es Salaam, pale Santiago Msongola jijini Dar es Salaam, na anapatikana kwa simu namba 0717 74 91 13 au 0693 43 28 24. Tuna stori kubwa sana ambayo inahusiana na ile ziara ya rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky, ambapo alitembelea pale Ujerumani na kukutana na viongozi wa Ujerumani akiwemo waziri mkuu wa Ujerumani Bwana Olaf Scholz pamoja na rais wa Ujerumani Frank Walter Steinmeier pamoja na spika wa bunge la pale Ujerumani. Na miongoni mwa mambo mengine yote ambayo ameyazungumza, ndio hapa ambapo nimeona kuna kila sababu ya kuwaambia hotuba au kuwaambia makubaliano ambayo yameingia kati ya rais wa Ukraine pamoja na hiyo Ujerumani. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba mshale umelala, mambo ni mabaya, hali imekuwa ngumu, hawajui ni wapi watakapotokea, wakati Urusi akiendelea kujiimarisha katika kila idara. Msisahau pia kusubscribe kwenye channel yetu nyingine ile mpya inaitwa Yuhoma Digital Forums, ambapo pia kule mtakutana na ripoti ambayo inahusiana na namna ambavyo Urusi imefanya mashambulizi ya makombora kwenye mji mkuu wa Ukraine kwa maana ya Kiev, na tumeona Ukraine wametoa mlio wa ajabu sana. Sasa jana tumeona ripoti ambayo imeweza kutolewa huko, ilikuwa ni tarehe 11, ambapo msaada mkubwa wa ujenzi mpya kwa Ukraine ulitangazwa katika mkutano wa urejeshaji wa Ukraine katika taifa la Ujerumani. Lakini ripoti kubwa zaidi ni kwamba sasa umefika wakati wa washirika wa kuipatia Ukraine silaha zote ambazo Ukraine wanahitaji ili kuweza kuishinda Urusi. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky katika kongamano la urejesho la Ukraine ambalo limeandaliwa na Berlin kuanzia Juni 11 hadi 12, ambapo wao wa Ukraine wanasema wanahitaji kupata msaada mkubwa zaidi kwa ajili ya mahitaji ya ujenzi wa Ukraine mpya ambayo imeharibiwa vibaya mno na Urusi. Sasa baada ya kauli hiyo ya rais wa Ukraine hiyo jana sasa baada ya hiyo kauli ya rais wa Ukraine hapo jana hapo Ujerumani, rais wa tume ya Ulaya Ursula von der Leyen yeye alitangaza kwamba Ukraine itapokea kiasi cha euro bilioni 1.5 sawa na dola bilioni 1.6 kutoka katika mali ambayo zimetaifishwa za Urusi, na watapokea kiasi hicho mnamo mwezi Julai, pamoja na euro bilioni 1.9 sawa na dola bilioni 2 kutoka katika kituo cha Ukraine mwezi huu. Nikimnukuu anasema, siku zote tumekuwa tukisema kwamba Urusi lazima iwajibike kwa uhalifu wake na sasa tunalifanya jambo hili, Urusi iweze kulipa, Von der Leyen alisema katika mkutano huo. Ujerumani imetangaza msaada wa ziada wa kijeshi ikiwa ni pamoja na mfumo wa tatu wa ulinzi wa anga wa Patriot, kwa maana watapeleka Patriot tatu pale nchini Ukraine, lakini pia wamesema watapeleka mifumo ya kupambana na ndege ya Irish-T pamoja na zile Gelpad, pamoja na kupeleka makombora bila kusahau risasi, kulingana na taarifa ambayo ilitolewa na kansela wa Ujerumani anayefahamika kama Olaf Scholz. Waziri wa ulinzi wa pale Ujerumani Boris Pistorius baadaye aliongeza kwamba Ukraine itapokea makombora mengine 68 ya Patriot katika wiki zijazo, pamoja na mifumo 32 ambayo imetolewa kwa siku mbili zilizopita na kufikisha jumla ya makombora 100 ambayo yametolewa na Ujerumani kwenda pale nchini Ukraine. Marekani imeahidi kutoa dola milioni 824 kusaidia miundombinu ya nishati ya Ukraine kama ilivyoelezwa na mwakilishi maalum wa Marekani, ambapo wanasema lengo ni kufufua uchumi nchini Ukraine. Mwakilishi huyo anaitwa Penny Pritzker. Italia pia imetoa msaada wa euro milioni 140 sawa na dola milioni 150 kwa ajili ya kurejesha miundombinu, lakini pia wametangaza kifurushi kipya cha msaada wa kijeshi ambacho kinajumuisha mifumo ya ulinzi wa anga ya pale Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa Italia Antonio Tajani alitangaza msaada huo katika mkutano huo na kutaja kwamba Italia na Ukraine zitatia saini mkataba wa ushirikiano. Benki ya Ulaya ya Ujenzi Mpya na Maendeleo inafahamika kama EBRD imeahidi kutoa euro bilioni 1 ambayo ni sawa na dola bilioni 1.07 kwa ajili ya kukarabati miundombinu ya nishati ya Ukraine na karibu euro milioni 25 sawa na dola milioni 26.8 kwa ajili ya kurejesha maeneo kama kurejesha nishati ya umeme pamoja na maji katika jiji la Mykolaiv. Rais wa EBRD anaitwa Odile Renaud Basso amebainisha kwamba makubaliano ya euro bilioni 1 yatatiwa saini wakati wa mkutano huo. Kufuatia uvamizi kamili wa Urusi, EBRD imewekeza euro bilioni 3.8 ambayo ni kama dola bilioni 4 mnamo mwaka 2022-2023 na kufikia kiasi cha euro bilioni 4 sawa na dola bilioni 4.29 kufikia Februari 2024. Yani hizi zote ni fedha za walipa kodi wa Marekani zinateketea pale nchini Ukraine. Lakini swali kubwa la msingi ambalo watu wanajiuliza, je, msaada huu mpya ambao Ukraine inaupata kutoka katika nchi za kimagharibi unatosha? Una msaada gani? G7, mataifa tajiri ya G7 yenyewe yalitangaza kwamba yanataka kutengeneza mfuko wa msaada kwa Ukraine ambao watakuwa wanatumia mapato kutoka katika mali ya Urusi ambayo imetaifishwa, ambapo hili kundi la nchi saba ambazo linaunda zile mataifa saba yenye uchumi mkubwa duniani wanasema kwamba watahakikisha kwamba wanapeleka hizo fedha au hayo mapato kutokana na mali ambazo zimetaifishwa za pale Urusi kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaidhoofisha Urusi na wanaipa nguvu zaidi Ukraine. Hazina hiyo imetarajiwa kwamba itaundwa chini ya shirika la kimataifa kama vile Benki ya Dunia na michango katika mfumo ya mikopo kama ile inafahamika kama Extraditional Revenue Acceleration au inafahamika kwa ufupi kama ERA. Viongozi wa G7 wanapanga kutangaza mpango huo katika mkutano wa pamoja nchini Italia ambao unatarajiwa kuanza Juni 13. Kwa hiyo zile nchi za G7 zinapanga kutengeneza yani kama umoja ambao watataifisha mali za Urusi, na hizo mali za Urusi ambazo zitataifishwa, fedha zote ambazo zitakuwa zimepatikana zitapelekwa hapo nchini Ukraine. Marekani imesema itatoa dola bilioni 50. Uingereza na Kanada na Japani pia zinatarajiwa zitapeleka msaada huo. Japani inaweza kuelekeza usaidizi wake kupitia shirika la ushirikiano wa kimataifa la Japan, wakilenga usaidizi ambao sio wa kijeshi. Kwa maana ya Wajapani wenyewe wamekuwa ni wajanja zaidi. Wao wanataka wapeleke tu fedha, lakini hawataki kupeleka kabisa wanajeshi kwa sababu wanajua mziki wa Urusi. Ingawa nchi za magharibi zimetaifisha zaidi ya dola bilioni 300 katika mali za Urusi, ambayo inaweza kufikia yale mapato ambayo yanatokana na fedha hizi takriban dola bilioni 3.2 kila mwaka. Kwa kuanzishwa kwa hazina yenye mikopo ambayo italipwa kwa kutumia mapato haya, nchi zinaweza kutoa usaidizi wa haraka kwa Ukraine zaidi ya kiasi hiki. Kwa hiyo baada ya nchi za kimagharibi kutoa ule msaada kipindi kile, wametoa Benki ya Dunia wametoa IMF wametoa, yani wametoa vibaya mno. Sasa wamejikuta kwamba nao wameishiwa, wameamua kutengeneza umoja kwa ajili ya kuisaidia Ukraine. Marekani ilipendekeza kuchukua mali za Urusi moja kwa moja kwa mujibu wa sheria ambayo ilipitishwa ya Repo ambayo ilipitishwa hivi karibuni, lakini Umoja wa Ulaya umesita sana kwa sababu wanahofia kwamba vikwazo vya kisheria na kifedha vya kutaifisha mali za Urusi ndivyo ambavyo vinaweza vikawaharibia. Badala yake tumeona Brussels yenyewe inataka kutumia faida ambayo inatokana na mali ambayo imetaifishwa kupeleka pale nchini Kiev. Theluthi mbili ya mali ambazo zimetaifishwa ziko ndani ya Umoja wa Ulaya, nyingi zikiwa zimeshikiliwa na kampuni ya Ubelgiji ya Euroclear. EU tayari imeanzisha mfumo wa kutumia au kutuma mapato ya uwekezaji kutokana na mali hizi kwa Ukraine, na wanachama wa G7 wa Ulaya hawana mpango wa kushiriki katika mpango mpya kwa hivi karibuni. Ukraine inadhibiti maeneo kama Ivanivske karibu na ile Chasov Yar, ambapo vita vimekuwa vikiendelea kwa kiasi kikubwa kule maeneo ya Staromainsko, jeshi linasema, na wanadhibiti katika hilo eneo karibu na maeneo hayo, lakini bado imeonekana ni ngumu sana kuendelea kuidhibiti Urusi. Kauli hizi za kuisaidia Ukraine zinajiri huku wizara ya ulinzi ya Urusi imedai mnamo Juni 10 kwamba vikosi vyake viliteka eneo la Starominsko, kijiji cha ambacho kipo karibu kusini magharibi mwa ile Donetsk. Kituo cha ufuatiliaji ambacho kimekuwa kikizungumzia masuala haya kinasema maeneo mengi sana ya Ukraine yapo hatarini. Kufikia asubuhi ya jana, mashambulizi ya Urusi 350 yalirekodiwa katika eneo hilo la Chasov Yar, ikiwa ni pamoja na mashambulizi 254 wakati wa usiku.
Mashambulizi mengine yalilenga miji kama vile Ivanivske katika wiki iliyopita, ambapo mashambulizi ya Urusi 1233 yalirekodiwa katika kijiji hicho cha Voroshin, ambacho pia ni moja kati ya maeneo ambayo yameshambuliwa vibaya mno. Kwa hiyo sasa hivi kitu pekee ambacho kinaonekana kuwa ni cha karibu zaidi ni pamoja na nchi za kimagharibi kwanza zinatengeneza kile ambacho kinafahamika kama kutengeneza coalition kwa ajili ya kupambana na Urusi, baada ya kugundua kwamba taifa moja moja hawana uwezo tena wa kuhakikisha kwamba wanapambana na Urusi au wanapambana na nguvu ya Urusi. Katika mkutano huo tuliona kansela wa Ujerumani Olaf Scholz, yeye alisema kwamba msaada ambao wanaopeleka pale nchini Ukraine sio kwamba utatosha kutimiza yale malengo ya Ukraine. Kwa hiyo watahakikisha kwamba wanaisaidia Ukraine kwa kadri inavyowezekana, lakini pia na wenyewe wakiwa na tahadhari ya uchumi wao kutotetereka. Ujerumani ni nchi ya pili kwa kutoa misaada ya kijeshi kwa ukubwa zaidi nchini Ukraine baada ya Marekani, na wao Ujerumani wamezindua mpango wa washirika ili kuipatia Kiev mifumo inayohitajika kwa ajili ya kupambana na mashambulizi ya Urusi. Scholz aliulizwa swali kwamba Berlin haina mpango wa kuunga mkono pendekezo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kutuma wakufunzi wa kijeshi nchini Ukraine. Scholz akasema kwamba Ujerumani itaendelea kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Ujerumani na hakuna kitu ambacho kitabadilika. Zelensky pia aligusia mabadiliko au mada kuhusiana na matarajio ya Kiev kuwa mwanachama wa EU, akisema kwamba nchi hiyo imetimiza mahitaji yote muhimu ya kuanza mazungumzo ya kujiunga, ambapo Ukraine ilipata hadhi ya kuwa mgombea wa wanachama wa Umoja wa Ulaya Juni 2022. Mnamo Novemba 2023, Tume ya Ulaya ilipendekeza mazungumzo ya kujiunga Kiev na Baraza la Ulaya liliunga mkono kuzinduliwa kwa mazungumzo hayo mwezi mmoja baadaye. Tume ya Ulaya imesema wiki iliyopita kwamba Ukraine iko tayari kuanza mchakato huo. Katika mkutano huo, rais wa tume hiyo Ursula von der Leyen amesema kwamba mazungumzo yanapaswa kuanza mwishoni mwa mwezi huu Juni, na makubaliano ya pamoja ya wanachama wote yatahitajika kwa hatua hii, na Hungary imeripotiwa kuzuia makubaliano hayo, ambapo inaripotiwa kwamba maafisa wa Umoja wa Ulaya na Ukraine wanaisukuma kuanzishwa kwa mazungumzo kufikia mwisho wa mwezi kabla ya Hungary haijachukua urais wa zamu ya baraza la EU mwezi Julai, kwa sababu wanafahamu kama Hungary itachukua huo uongozi wa baraza hilo la EU, basi Ukraine isahau kabisa kuwa mwanachama wa EU. Kwa hiyo haya ndiyo ambayo yamejadiliwa hiyo siku ya jana katika huo mkutano kati ya Ukraine pamoja na Ujerumani, mkutano ambao unaashiria kabisa kwamba pengine safari ya mapambano kati ya Urusi pamoja na mataifa ya Ulaya ya Magharibi inaweza isiishie leo au kesho. Safari bado tunayo ndefu zaidi.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.